Katika sherehe yetu ya Mashujaa Day, ile kitu tumechukulia ya kuandamana na hiyo sherehe ni mambo ya afya na afya nyumbani. Saa ile tumechukua serikali katika ile manifesto yetu ya Kenya Kwanza, tumeweka mambo ya afya ikiwa ni jambo moja la maana sana ya kushughulikiwa na serikali ya William Ruto. Na kwa hivyo tumeamua kama serikali tubadilishe mwenendo, kwa sababu yale magonjwa imekuwa ikifika hapa ni mengi sana. Haya magonjwa inafika hapa kwa sababu ya kukosa kushughulikiwa kule nyumbani. Kwa hivyo tumebadilisha mfumo wa afya na ya matibabu kuirudisha pale nyumbani. Hiyo ni kusema ya kwamba tumepata wale watu ya kujitolea, community health promoters zaidi ya 100,000 wamenunuliwa vifaa na serikali, na kati ya serikali ya county na serikali kuu tutawatafutia marupurupu. Wamekuwa hapo wakijitolea hapo mbeleni, ndio pia tuwapatie mtisha. Watafika pale kwa nyumba, wanakupima sukari, wanakupima damu vile natembea, wanaangalia ile magonjwa, kwa sababu watu wengine wanagojeka bila kujua, na mambo mengi kama ingejulikana wagonjwa hawangefika hapa. Bei ya kuzuia ugonjwa inakuwa mara 9 kutibu ugonjwa. Kwa hivyo kama serikali tumeonelea tufanye primary health care, preventive medicine, ile ya kuzuia ugonjwa. Kwa hivyo mtapata wale wanatembea hapo manyumbani, muwasikize vizuri na mshikiliane na hawa. Wewe mzee ukiambiwa acha damu iangaliwe, hapana kataa, hawana maneno. Na usiogope, ikijulikana vile iko utapata usaidizi. Ukiambiwa uangaliwe sukari, ukubali. Muwasaidie, musaidiane na hawa. Na katika yale mambo serikali yetu imepanga, ile iko kipawa mbele saa hii iko karibu kukamilika, wananchi waanze kufurahia matunda yake, ni hii mambo ya afya nyumbani. Na tumefungua hapa unit ya cancer, ya oncology. Cancer, ugonjwa wa saratani umetutatiza sana. Kila weekend iko harambee kwa kila boma ya kujaribu kukabiliana na huu ugonjwa wa saratani. Na mumekuwa hapa Kericho, mumehangaika, naenda Eldoret, naenda Kenyatta National Hospital. Sasa kwa bahati mbaya mgonjwa mmoja akipatikana na ugonjwa wa saratani, tumefungua unit hapa Kericho, anakuja anatibiwa, anaweza kupata usaidizi. Juu ya hayo tuko na hii lab hapa ya KEMRI. Tumekuta hapa iko mambo mazuri sana ya mambo ya TB, mambo ya HIV, ya kwamba watu wa eneo hili la Kericho na zile kaunti jirani wataweza kusaidika. Tulipoamua kuleta Mashujaa Day hapa, hii sherehe ya Mashujaa ni sherehe kubwa na inaambatana na mambo mengi sana mazuri. Ndio waziri ametangaza tumeweka milioni 210 katika mambo ya afya katika hapa Kericho County. Upande ya barabara pia Murkomen alikuwa hapa, kuna barabara zinaendelea. Juu ya hayo biashara iko juu. Wageni wako hapa wengi, watu ya jeshi, watu ya polisi, sisi tunakula maandazi hapo, tunakunywa chai, tunawacha pesa hapa inazunguka. Kwa hivyo hiyo ni manufaa. Kwa hivyo mimi sitaki nizidishe kutoka hapo, ni kusema mambo ya afya rais amewekelea maanani sana, na huyu waziri wetu na komisha na PS wake hata wawili Kimtai na Muthoni wanang'ang'ana na madaktari, na tunapongeza hao kwa kazi nzuri. Pia huyu governor wetu amejitahidi, lakini nimeambia hii hospitali pia aangalie sura iko chini kidogo. Si hata nyinyi mmeona madaktari wote ni wazuri, nurses sawa, equipment sawa, lakini sura kidogo. So hiyo tumekupatia 50 million na wewe governor uongeze ingine, si ndio? Si inakaa chini kidogo. Sasa hii ni level 5. Level 5 ni kumaanisha magonjwa yale kali kali itatibiwa hapa. Madaktari wale wanaitwa consultants watakuja hapa. Kwa hivyo ni faida kubwa sana kwa watu ya Kericho. Lakini governor uongeze pesa kwa hiyo hospitali.
Your Excellency, nataka niseme asante siku ya leo. When we requested you to assist us in this facility through CS Nakhumicha, I can confirm to you today that we have received a lot of equipment to support us. Leo, His Excellency the Deputy President ametufungulia Cancer Center kule, which is already fully equipped and shall operationalize. Our agenda ilikuwa ya kwamba hawa wapendwa wetu wenye wako na cancer for a long time walikuwa wakichukuliwa pale Eldoret and other hospitals for treatment. But I'm proud to announce that beginning from today, we are going to do cancer management within Kericho facility hapa hivi. La pili, Your Excellency, ya pili, Your Excellency, mimi nilikuwa nimesema hapa Kericho unaona rangi haikuwa mzuri sana, na nikakuja kwa ofisi ya Nakhumicha nikaongea na yeye na waziri, and I can confirm to you that tayari 50 million imehit kwa account ya kurenovate hii facility, na tunashukuru sana. In the next few weeks we'll be having a huge expansion of this facility. La tatu, we have the best laboratory that you can ever imagine around. The lab that we're having here for Eldoret can handle different types of diseases, and that makes Kericho County one of the best hospitals that you can have around. Nataka nimalizie ya kwamba for the staff of Kericho County kwa jumla, the nurses who are on contract and the healthcare workers, I want to announce to you here today before the Deputy President that already we have money for your confirmation, and before the end of this Mashujaa, we are going to confirm all of you on permanent and pensionable terms in the way we did with our IC teachers.